Mahoteli mbalimbali umeenda, mikoa mbalimbali umeenda. Haya, kuna kitu gani ambacho unacho cha maendeleo? Unajua, anaanza kujikanyaga kanyaga. Sasa kujisifia kwake kunakuwa kwa kishamba, kwa sababu hakuna alichofanya. Pesa zote alitapanya. Kweli anajisifia, niliendaga hoteli fulani, wazungu nimetembea nao, Waarabu wote kaka, lakini hana cha kuangalia. Lakini kuna mtu mwingine akipata hela kwa bwana, mimi nilipiga hela, kuna kipindi nilikuwa na kampuni fulani nilifanya, ehe, ulifanya nini? Nyumba ile pale, kiwanja kile pale, gari lile pale nalo, nilisomesha watoto, nilifanya. Kwa mtu tunamkubali na sasa, bwana ulishika hela kweli, heshima kwako ndugu yangu. Lakini unajisifia hela ulikuwa nazo, lakini umetapanya kama mwana mpotevu, hakuna ulichofanya, bado penginepo unapanga, bado penginepo unakaa kwa wazee wako. Inakuwa inakera mpaka inatia aibu kutamka nilikuwa na hela. Heri unyamaze, useme bwana we ya Mungu mengi, tutulie tu, heri ukae kimya. Lakini kama umepata fursa kama mwana mpotevu, umepata mzigo wa maana. Maana kijana yule baada ya kupata hela kutoka kwa baba yake, mzigo wa ulisi, ilikuwa inatakiwa afanye jambo la maana, naye akanunue mji wake, akanunue nyumba huko akae, anunue viwanja huko akae, afungue maduka ya maana, aendeleze maisha yake. Lakini mwenzetu hatuambiwi aliendeleza maisha, alienda kula bata, alienda kula baga bila utaratibu. Maana tuna kweli, ukiwa na hela kula baga, kula unachotaka, hairuhusi, haikatazwi. Pangilia, na hii hapa ngoja nikale baga, na hii hapa ngoja nifanye na jambo la maana, lakini sio wewe hela yote unaelekea kwenye starehe na mambo mengine ya hovyo. Kwa hiyo ni jambo baya kwa kweli, mtazamaji wangu, unapopata pesa, Mungu anapokubariki riziki, hapo hapo usisubiri nyingine. Pesa ulionayo ni hii hapa, yaani pesa ulionayo ni hii ya mkononi. Ukisema kwamba nitapata nyingine, hiyo sio yako. Hiyo ya kusema nitapata nyingine sio yako baba, wachana nayo hiyo, haikuhusu hiyo. Ulionayo sasa hivi ndo hela yako, fanyia jambo la maana. Asante mpendwa wangu, ulikuwa pamoja nami mwalimu wako machachari kabisa Emmanuel Musa Abdalla Hassan. Nilikuwa nimekuletea kisa hicho cha mwana mpotevu. Alipata pesa nyingi, lakini alizitapanya kabisa bila utaratibu. Wewe ukipata fedha, hata iwe ndogo, usisubiri kubwa, hata ndogo tu, hakikisha unaitumia kwa nidhamu. Pangilia mambo yako vizuri. Hela hii hapa ninunue kitu fulani, fedha hii hapa nifanyie kitu fulani, nifanyie biashara, ninunue kitanda, ninunue godoro, ninunue kiwanja. Fanya mapema hela inapokuja, usisubiri hela ya baadaye, nitapata nyingine.